Naweza nikasema kwenye kipindi cha kwanza cha awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefanya shughuli nyingi sana za kijamii na za kiuchumi. Tukianza kwa utoaji wa huduma, vituo vya kutolea huduma kwa maana ya elimu, lakini pia afya. Kuna uimarikaji mkubwa sana wa miundombinu ya afya. Tukianza na idara ya afya, tumekuwa na zahanati karibu 40 ambazo kati ya hizo karibu 29 zimejengwa kwa kipindi hiki cha awamu ya tano. Lakini tuna vituo vya afya vitatu vya serikali nazungumzia. Vituo hivyo vyote, cha kimoja ni kipya kabisa ambacho kinajengwa kwenye kata ya Vikindu, lakini viwili vimekarabatiwa na serikali kwa pesa shilingi milioni 400 kila kimoja, na vyote viko tayari na vinatoa huduma. Lakini pia tumekarabati hospitali yetu ya wilaya ya Mkuranga. Tumejenga wodi kubwa kabisa ya mama na mtoto, na huduma zimeimarika sana. Tumepata x-ray, tumepata CT scan, vitu ambavyo havikuwepo kabisa. Tulikuwa tunapeleka wagonjwa Temeke au Muhimbili kwa ajili ya kupata huduma za x-ray. Kwa hiyo, na ukija tena upande wa elimu, tumejenga sisi shule za sekondari zipatazo 7 katika hii awamu ya tano peke yake. Na kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kama unavyofahamu, awamu hii ina sera ya elimu bila malipo. Elimu bila malipo imeibua watoto ambao wengi walikuwa pengine wanafichwa majumbani, lakini kulikuwa na mdondoko mkubwa sana ya watoto kutoka darasa moja kwenda lingine. Kwa hiyo udahili umeongezeka, lakini pia mdondoko umepungua, kitu ambacho kinafanya watoto ambao wanaendelea na shule kuwa wengi na idadi ya watoto wanaoendelea na shule kuwa nyingi, lakini pia mahitaji ya miundombinu ya shule kuwa kubwa. Kwa mfano, ukiangalia idadi ya watoto wanaomaliza darasa la saba kwa mfano mwaka huu ambao wamemaliza, watoto 8,000 wamemaliza darasa la saba. Mwaka jana tulikuwa na watoto 5,000 ambao wamemaliza shule za msingi. Kwa hiyo tulikuwa tuna mahitaji ya miundombinu ya shule ya kupokea watoto 5,000 form 1. Mwaka huu wamemaliza 8,000. Maana yake ni kwamba tunahitaji miundombinu ya kutosheleza angalau watoto 7,000. Kwa hiyo utaona kati ya mwaka jana tuna mwaka huu watoto waliomaliza darasa la saba ambao wanaingia kwenda form 4, kwenda form 1 ni watoto 2,000 tofauti. Kwa hiyo kama tungekuwa na miundombinu ile ile, ina maana isingetosha mahitaji ya watoto 2,000 kwa maana ya vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, madawati na kila kitu. Kwa hiyo uongezekaji huo wa wanafunzi umetufanya sisi tuwe tayari kutengeneza miundombinu stahiki kwa ajili ya watoto hao. Lakini pia hivi majuzi tumetengeneza madawati 3,200 ya watoto wa sekondari na msingi ili kujiandaa na watoto wale ambao wanakuja kujiunga form 1, lakini pia wale wanaokuja kuanza darasa la kwanza. Na hiyo bado haitoshi. Kama unavyofahamu, Mkuranga inapokea wageni wengi sana kutoka Dar es Salaam wanaohamia kimakazi. Lakini pia tuna watumishi ambao wanafanya kazi kwenye viwanda vyetu hivi vya hapa Mkuranga. Kama unavyofahamu pia pengine tuna viwanda sisi zaidi ya 85. Mwaka 2015 tulikuwa na viwanda havifiki 20 Mkuranga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni viwanda zaidi ya 65 vimejengwa katika awamu hii ya serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hiyo yote inahitaji watumishi, wafanyakazi, lakini pia wanahitaji makazi na huduma kwa maana ya shule, lakini pia huduma za afya. Kwa hiyo ndio unaweza ukaona ni kwa nini miundombinu hiyo imepanuliwa kwa makusudi kabisa kwa ajili ya ku accommodate population ambayo imeongezeka hapa Mkuranga. Ukiangalia shughuli zingine ambazo zimefanyika hapa kwenye halmashauri yetu ya Mkuranga kwa ujumla, utakuta uimarishaji pia wa miundombinu ya barabara ambayo kusema ule ukweli hapa Mkuranga tulikuwa mwaka 2015 ukiachia lami ambayo inapita hapa kutoka Dar es Salaam kwenda Kilwa, tulikuwa hatuna hata kipande kidogo cha lami. Sasa hivi tuna lami ambayo imeshajengwa kiasi, lakini pia inaendelea. Tutakuwa na mpaka pengine mwisho wa Disemba tutakuwa na kama kilomita 5 za lami hapa Mkuranga, kitu ambacho kusema ukweli ilikuwa ni kero kubwa sana kutoka pale njia panda ya Kisiju kuja hospitali. Watu walikuwa wanajifungulia hapa njiani hapa. Sasa hivi tuna lami ambayo imepita hapa hospitali kutokea barabara kuu ambayo sasa imeendelea inaelekea Kisiju kwa kilomita 4. Lakini pia tulikuwa na matatizo makubwa sana ya huduma za maji, maji safi na salama. Tulikuwa na tenki la lita 300,000 linalisha Mkuranga nzima pamoja na hospitali. Kama unavyofahamu huduma za hospitali zinahitaji maji mengi. Ilikuwa hiyo huduma ni duni, haitoshi. Lakini sasa hivi tuna DAWASA wanajenga tenki la lita 1,500,000 ambalo tuna imani litatosheleza mahitaji ya Mkuranga mjini, lakini pia na vijiji zaidi ya 11 kwa namna ambavyo DAWASA walituambia. Kwa hiyo by tuseme Disemba tutakuwa na Mkuranga ambayo imebadilika kabisa na ina huduma nyingi za kijamii ambazo wananchi wanaweza kawa wanaendelea kuenjoy na kupata maisha bora. Lakini niseme pia kwamba madaraja, kulikuwa na kero kubwa sana kiungo kati ya sisi na upande wa Dar es Salaam Mbande. Ingawaje bado kuna changamoto, kuna madaraja ambayo yamejengwa, kwa mfano daraja la Kitonga tunaweza tukaita ile ambalo linaunganisha Mwanadilatu na upande wa Dar es Salaam. Ilikuwa ni masika, huwezi kupita kabisa. Sasa hivi sisi kwenda Kibaha kwa maana ya mkoani tunapita hapa kupitia kwenye hiyo daraja, tunapita Kisarawe na kufika Kibaha kirahisi kabisa. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo kusema ule ukweli yametekelezwa kwenye wilaya yetu kwa kutumia pesa za serikali kuu, lakini pia fedha za sisi wenyewe halmashauri kwa makusanyo yetu ya ndani. Lakini
Mmeendelea kuwa namba moja kwenye makusanyo ya fedha wilaya ya Mkuranga, katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga ndio namba moja kwenye makusanyo ya fedha.
ndio
Mna mpango gani mkakati wa serikali inayokuja ili mbaki hapo au mzidi kuwa juu zaidi?
Ni kweli kabisa. Kama unavyofahamu namba moja kwa makusanyo ya ndani maana yake tuna vyanzo vya kutosha vya kuweza kukusanya mapato yetu ya ndani kwa maana ya service levy pamoja na shuru mbalimbali. Sisi kwa kuona kwamba baadhi ya vyanzo vitakuja kuisha, tunaendelea kubuni vyanzo vipya, lakini mojawapo ya chanzo kipya ni Mkuranga Bus Terminal. Tunataka kujenga stendi ya mabasi yaendayo kusini pale Mwandege, na eneo tumeshaliandaa, taratibu zote ambazo zinatakiwa zifanyike ili tuweze mwisho wa siku pengine kuomba ruzuku kutoka serikalini au kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo zimeshafanyika na tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Na kama utapita pale Mwandege utaona lile eneo limeshasafishwa tayari kwa ajili ya ujenzi wa awali ambao utatufanya sisi Mkuranga tukusanye mapato mengi pale kupitia mabasi yanayoingia pale, lakini pia kupitia biashara mbalimbali ambazo tumepanga kwamba vitega uchumi viwepo pale na watu ambao watakuwa wanaingia na kutoka. Lakini pia tuna mradi mwingine wa kimkakati wa soko la samaki Kisiju. Tumegundua kwamba wapo wavuvi ambao wanavua mmoja mmoja, lakini kwa idadi yao inatutosha sisi kutengeneza soko kwa ajili ya wao kuwarahisisha kupata wateja kirahisi. Kwa hiyo na tuna kiwanda cha samaki hapa Bajuko ambao wananunua samaki pale Kisiju kutoka kwa wavuvi mmoja mmoja, lakini tukiwa na sehemu ya kukusanyia samaki itawawia rahisi zaidi kwa wavuvi wale kupata soko. Lakini pia tunafahamu kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi ina mpango wa kununua meli za uvuvi. Kwa hiyo sisi tunajiandaa sasa hivi kwa kutengeneza soko ambalo litafanya lipokee hizo samaki ambazo zitavuliwa na hizo meli ambazo zinaandaliwa na Wizara ya Uvuvi. Uko sahihi kabisa mwandishi. Ni kweli kwamba kuna kero, kuna njia ambayo inatuunganisha sisi na Kisarawe ambayo inatokea Mkuruwili upande wa Mkuranga. Lakini kupitia vikao vyetu vya Road Board na RCC mkoani, hilo tayari lilishapambanuliwa na ikaonekana kweli ile barabara inaweza ikawa ni barabara ya kimkakati na itakuza uchumi wa Mkuranga pia Kisarawe. Tayari imeshachukuliwa na TARURA hilo jambo, na tayari wanafanya uchambuzi yakinifu kwa ajili ya kujenga hiyo barabara ambayo itaunganisha Kisarawe na Mkuranga ili kurahisisha watu wa Kisegese. Kama unavyofahamu Kisegese kuna kilimo sana, kuna bidhaa za mbao, miti ambazo zinatoka Kisegese. Itakuwa rahisi kuwa na soko sehemu mbili, upande wa Kisarawe ambapo unaweza ukaenda Kibaha, lakini pia upande wa Mkuranga.
Kuna mtu anakaa Mkuranga anafanya kazi Dar es Salaam, kuna kipindi anachelewa kazini. Mna mpango mikakati gani kuhusu swala zima la barabara, labda kuipanua na mingine, hasa hii ya Mwandege?
Hiyo ni kweli barabara ya kuanzia, naweza nikasema kuanzia Kurasini kuja mpaka Kongowe na hapa ambapo sisi tunajenga kituo cha mabasi. Kimsingi tumeshahusishwa kwenye mpango ambao tayari TANROADS wanao, watakuwa na ka interchange kadogo pale Kongowe kwa ajili ya kwenda Kigamboni tunafahamu, lakini pia watapanua hiyo barabara kuanzia pale Kongowe kuja Mkuranga kwenye bus terminal yetu. Lakini pia sisi tumeweka provision, tumewaandalia eneo BRT au hii taasisi ya mabasi ya mwendo kasi ili waweze sasa hivi kama unavyofahamu wanatengeneza barabara zao mpaka Kokoto ambapo kuna sehemu ya maegesho, lakini pia kituo kikubwa cha mabasi yaendayo kasi. Kwa hiyo tuna tayari tumeongea nao, watafanya mabasi yao yaje mpaka Mkuranga kwenye bus terminal ambayo tunaiandaa. Kwa hiyo watumishi wote ambao wanafanya kazi Dar es Salaam wanaishi Mkuranga watapata urahisi sana wa kwenda kazini na kurudi kwa kutumia mabasi ya mwendo kasi, lakini pia kutumia ile stendi ambayo tayari tumewaandalia BRT sehemu ya kuegesha magari yao na kuchukua abiria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.